Ni Jumatano ya tarehe 19 mwezi wa tatu mwaka 2025 na ni matumaini yangu kwamba mchana wako unakupeleka vyema. Karibu kwa mionzi ya Coco FM awamu ya saa 7. Mimi ni Janet Mumbi. Na nikianza taarifa ni kwamba baraza la masuala ya maendeleo na uchumi eneo bunge la Malindi kaunti ya Kilifi linaitaka serikali ya kitaifa kutafakari upya hatua ya kufunga timbo na sehemu za kuchimba madini eneo la Jaribuni kaunti ya Kilifi. Wakiongozwa na mwenyekiti wa baraza hilo Joseph Iha, wanasema hatua ya waziri wa madini na uchumi wa rasilimali za baharini na maziwa nchini Ali Hassan Joho kufunga shughuli hizo za uchimbaji wa madini imesambaratisha miradi mingi ya maendeleo kaunti ya Kilifi. Katika mahojiano ya kipekee na Coco FM, Iha amedokeza kuwa miradi mingi hasa ya ujenzi inategemea rasilimali zinazotoka eneo la Jaribuni na kwa sasa imekwama. Iha amesema wanalazimika kusitisha miradi hiyo au kutafuta njia mbadala ya kupata rasilimali hizo, hali ambayo inawazidishia gharama.
Members wetu ni wajenzi, they are contractors, they are developers, ni wamiliki wa miradi, alafu pia ni wengine ni wasafirishaji ambao wanategemea madini hayo ya kwari ya Jaribuni. Sasa kufungia mining activities zote za Jaribuni inamaanisha hakuna miradi yoyote ambayo inaweza kuendelea Kilifi County, na hakuna timbo zingine isipokuwa huko karibu na Mariaka Mazera ndio kuna timbo moja iko huko. Kwa inaongezea gharama za miradi, imesababisha miradi mingi kusimamishwa, aidha kufungwa kabisa ama ku slow down.
Kwa sasa wanatoa wito kwa serikali kuu, serikali ya kaunti chini ya Gavana Gideon Maitha Mung'aro, wawekezaji na wananchi kujadili suala hilo ili kufahamu hatua zinazofaa kuchukuliwa baada ya migodi hiyo kufungwa.
Hawa viongozi na wananchi na wale investors wanafaa wawe wanaongea wakitafuta suluhisho. Wananchi hawana update kwamba barabara itajengwa ama haitajengwa. Investors wako kwa giza, hawajui kama pendekezo walilolitoa la kutoa suluhisho la interim ya kuweka maram na kucompact na kumwaga maji kupunguza vumbi kama limekubalika ama halijakubalika. Kaunti haisemi chochote, wizara inasisitizia tu compliance, na sisi kwa upande wetu tunasema ili suluhu ipatikane, hawa stakeholders wote, hawa wadau wote wanafaa wakae kwa meza.
Ikumbukwe kwamba awali wakazi wa Jaribuni waliandamana kufunga barabara zinazoelekea kwenye migodi hiyo, hali ambayo ilisababisha Waziri Joho kuingilia kati na kusitisha shughuli za uchimbaji wa madini huko Jaribuni.
Pale mnapolima nyinyi mjenga hospitali, hata iko hospitali kulijengwa nao, shule, maji. So mnaona kwamba you are doing wrong. So tomorrow, Governor, is a Friday. My directive is that operations are mining from now, they are gone. They will not happen until we agree.
Kwingineko ni kwamba mzazi ambaye mtoto wake alitoweka baada ya kudaiwa kutekwa nyara na jirani yake huko Changamwe kwenye kaunti ya Mombasa, sasa anaitaka mahakama kufutilia mbali dhamana ya mshukiwa huyo kwa madai kuwa ya kutishia usalama wake. Jeremiah Nyamasege ambaye mtoto wake alitoweka tarehe 25 mwezi Disemba mwaka jana mwaka 2024, anadai mshukiwa mkuu Daniel Kazungu alimtumia jumbe za vitisho huku akiahidi kumteka nyara mtoto wa pili. Awali upande wa mashtaka ulimpatia mzazi wa Claudia Priscilla nafasi ya kujieleza mbele ya mahakama ikiwa mshukiwa alikuwa akiendelea kutuma jumbe hizo za vitisho hata baada ya kushtakiwa. Kesi hiyo inatarajiwa kuanza kusikilizwa tarehe 4 mwezi ujao wa Aprili.
Hofu yangu ni kuwa akiweza kuajiliwa saa hii awe huru, maisha yangu na ya familia sijui kama yatakuwa na security, sababu hata hapo hata before ashikwe alikuwa ameandika message kuwa huyu Claudia tumemalizana na yeye, sasa ni Manu. Manu ni my first born. Sasa imagine situation kama hiyo tena afunguliwe, ako huru anatembea mtaani, maisha yangu yatakuwa namna gani?
Mwenyekiti wa shirika la ukadiriaji ubora wa bidhaa hapa nchini Kenya KEBS, Daktari Chris Wamalwa amesema kwamba serikali ya kitaifa imeweka mikakati ifaayo kuhakikisha bidhaa ambazo zinaangaziwa hapa ama zinaingizwa hapa nchini Kenya ni bora na ziko katika hali ya juu. Wamalwa amesema serikali ya kitaifa kupitia KEBS imeviimarisha vituo vya bidhaa zinazotoka nje ya nchi kuhakikisha ni salama kwa matumizi. Akizungumza kwenye kongamano la usimamizi wa ubora wa bidhaa ambalo linafanyika huko Diani, kaunti ya Kwale, Wamalwa amesema maafisa wa usalama hapa nchini wameimarisha doria katika vituo hivyo ili kudhibiti uingizaji wa bidhaa ghushi hapa nchini Kenya.
Nikisalia kwenye kaunti ya Kwale ni kwamba wakazi wanaoishi karibu na mbuga ya wanyamapori ya Shimba Hills kwenye vijiji vya Godoni, Gofa na Weruni, eneo bunge la Matuga, kaunti ya Kwale, wanalazimika kukodi mashamba sehemu zingine salama kutokana na kuhangaishwa na nyani wanaoharibu mimea yao. Wakiongozwa na Mwachidzenga Omar kutoka kijiji cha Weruni, anasema nyani wamekuwa wakiwahangaisha na kuwasababishia hasara, kwani kando na kuharibu mimea wanavamia na kuwala watoto wa mbuzi. Kulingana nao, hali hiyo sasa inawalazimu kushika doria mara kwa mara ili kuwalinda mifugo na mimea yao kwenye mashamba ili kudhibiti uharibifu huo.
Wengi sana katika maeneo haya wanakuwa wamejaribu kwenda kutafuta sehemu nyingine ya kulima, kwa sababu manyani anakuwa ni yenye kuharibu mimea kwa wingi. Anatobolewa mbuzi, mtoto wa mbuzi ule anatolewa utumbo, analiwa, utumbo unaliwa, mbuzi ule anakuwa katika umri wake ameshaumalizia pale pale.
Kwa sababu manyani sahihi imekuwa changamoto kubwa, kwa sababu hata wanabiashara pia wanalalamika. Ukiweka ndizi zako kidogo wamezikula, nyumba ukiachilia kidogo mlango, bahati mbaya wanaingia ndani wanachukua chakula.
Kulingana na hichi kiangazi, naona yanatafuta matunda na vyakula. Kuna hatari nyingi, na manyani wale si manyani wadogo wadogo.
Kufuatia hilo sasa wanatoa wito kwa shirika la huduma kwa wanyamapori nchini KWS tawi la Kwale kuweka mikakati ifayo ili kudhibiti nyani hao.
Sasa kitu ambacho tunataka at least KWS watafute nyavu, washike haya manyani makubwa makubwa wayapeleke, hata kama ni hizo maforesti zao hizo makubwa makubwa wazieke huko. Sasa imekuwa kero Kwale, imetapakaa, manyani yamekuwa yamezaana kwa sababu ya kuwa forest huko it's like hakuna lishe.
Na tunajiuliza KWS sijui imeweka mikakati gani ya kukabiliana na hali kama hii, kwa sababu ni hali ambayo kwamba iko na muda mrefu sasa, sio juzi wala si jana, ili tuone kama tunaweza kusaidika maeneo haya, kwa sababu yamekuwa ni.
Na kwa ofisi za KWS, Kenya Wildlife Service, tungependa waweze kuingilia kati kuweza kutusaidia.
Na kwenye kaunti ya Mombasa ni kwamba wafanyabiashara ambao wanauza bidhaa zao za kuharibika haraka katika eneo la Kongowea, kaunti ya Mombasa, wamepata afueni baada ya serikali ya kaunti hiyo kukifungua rasmi chumba maalum cha kuhifadhia bidhaa. Akizungumzia hilo, gavana kaunti ya Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir amesema hatua hiyo inalenga kuhakikisha wafanyabiashara hao wanaendeleza biashara zao bila changamoto zozote. Gavana Nassir amesema pia mradi wa kuweka kamera za CCTV katika baadhi ya maeneo mjini Mombasa utatekelezwa hadi masokoni.
Sasa kuna mambo kadhaa tuliahidi tumemaliza. Kwanza nashukuru na mambo ya mataa, watu wanaenda kufanya kazi mpaka usiku, biashara zenu zinaendelea, si ni kweli? Pili, mambo ya usafi tumejizatiti tufanye ile ambayo kwamba inahitajika. Barabara ile ilikuwa haitumiki kutoka kule nyuma, sasa barabara inatumika. Barabara hii nyingine, na nimesikia hii section ndogo ya watu wa tomato na watu wa miwa, hiyo nitaomba.
Kwa upande wake, waziri wa biashara katika kaunti ya Mombasa Mohamed Osman amesema kuna mpango wa kuwasajili wafanyabiashara wote kwenye soko hilo la Kongowea.
Mtu yote ambao wataingia Kongowea kufanya biashara lazima atambulike nani anafanya biashara, and that is why hiyo bill ikipita tutaweza kuregister kila yote ambao watafanya biashara hapa hivi. Bila hivyo itakuwa ngumu kufanya biashara. Na vile vile tumesema ushirikiano ya nyinyi wana Kongowea Markets, because hii soko ni yenu na kukua nyinyi kwa hapa hivi ndo inafanya nini serikali iendelee. Kwa hivyo tunahakikisha ya kwamba yote ambayo yuko hapa aweza kulipa ushuru. Kulipa ushuru ndo kufanya nini? Kujitegemea.
Na kabla ya kuhabari ama kukuhabarisha yanayojiri kimataifa ni kwamba mkurugenzi wa shirika la kijamii la Fursa Youth Empowerment Group kaunti ya Kwale Rashid Mwinyi ametoa wito kwa vijana kwenye kaunti hiyo kujihusisha na mambo mbalimbali ambayo yatawaimarisha kimaisha ili kujiepusha na vishawishi mbalimbali kama vya kujiingiza kwenye uhalifu na utumizi wa dawa za kulevya. Akizungumza kwa Kombani, Mwinyi amewataka vijana kujiunga na makundi yatakayowawezesha kupata mikopo itakayowasaidia kuanzisha miradi ambayo itawapa mapato ili kuweza kukimu mahitaji yao. Aidha, Mwinyi amesema anapaswa kuwa katika mstari wa mbele katika masuala ya ubunifu ili kuwafikia ndoto zao za maisha.
Kuhamasisha vijana katika kujiondoa katika ile michezo mibaya, nitaita hivyo, kwa sababu vijana wanachukulia sana kuwa ni michezo ya kuwa wanajiingiza katika magenge ya uhalifu, wanapora watu mtaani, ambazo hizi zote ni vices ambazo hatufai kuwa nazo kama vijana. Lengo kubwa zaidi ni kubadilisha vijana kwa sasa ili tujenge mustakabali wa baadaye. Ningewaomba na ningewasihi zaidi na zaidi wahakikishe kuwa wanajitambua kuwa wao ndio tunawategemea katika jamii kwa kuja kutengeza maisha ya baadaye yao pamoja na ya jamii kabisa kwa ujumla.
Kwa upande wake, afisa katika shirika hilo Abdalla Kombo amewataka vijana kutangamana na watu ambao watawapa ushauri na saha ili wasipotoke kimaadili.
Wito wangu kwa vijana kuhusiana na swala hili la usalama ni kwamba kila kijana ajitambue, kila kijana awajibike. Fursa ya katika maisha ya kimaendeleo ni wewe mwenyewe uamue na wewe mwenyewe ndio ukate shauri. Hakuna kazi utaletewa mlangoni isipokuwa ni wewe mwenyewe ujitoe. Kwa hivyo ningependa kuhusia tu vijana wajishughulishe badala ya kujiweka katika hali ya kigaidi gaidi na hali ya utovu wa usalama katika jamii.
Hii ni mionzi ya Coco FM, wasomaji wenye tajriba katika tasnia ya habari, wakikuletea taarifa kwa wakati pindi yanapotendeka, tena kwa ufasaha, bila kuficha, bila vizuizi wala kukawia. Hii ni mionzi ya Coco FM.
Karibu tena. Na katika rubaa za kimataifa ni kwamba Urusi na Ukraine zimeanzisha mashambulizi ya anga ambayo yaliharibu miundombinu ya kila mmoja wao saa chache baada ya Rais Vladimir Putin kusema Urusi itaacha kuyalenga maeneo ya nishati ya Ukraine. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema malengo ya Urusi ni pamoja na hospitali na vifaa vya umeme, na alisema kiongozi huyo wa Urusi amekataa usitishaji vita kamili katika mazungumzo yake ya Jumanne na rais wa Marekani Donald Trump. Pia Putin alimwambia Trump usitishaji kamili wa mapigano utafanya kazi tu ikiwa washirika wa Ukraine wataacha kutoa msaada wa kijeshi, hali ambayo washirika wa Ukraine wa Ulaya wamekataa hapo awali. Ametoa wito kwa washirika wa Ukraine kuendelea kutoa msaada na pia kuiwekea vikwazo Urusi. Ni saa 7 na dakika 12 zimekatika na kufikia hapo sina la ziada kutoka kwangu ila kutamatisha mionzi ya Coco FM awamu ya saa 7. Tupatane tena pale mwendo wa saa 8 mchana ambapo nitakuwa narejea na muktasari wa mionzi. Mimi ni Janet Mumbi.
Hii ni mionzi ya Coco FM. Maelezo yanayotendeka kwa sasa katika ngazi tofauti kila baada ya saa. Hii ni mionzi ya Coco FM. Madikodiko. Coco FM.
Ninaelea.